Wa polisi IPOA imeanza uchunguzi wake kufuatia kifo cha mwanafunzi mwenye umri wa miaka 21 Sheryl Adhiambo aliyepigwa risasi Jumamosi usiku mtaani Huruma, Nairobi, huku mshukiwa mkuu wa mauaji hayo akiwa afisa wa polisi. Wakati huo huo, wakazi pamoja na familia ya marehemu wanadai kuwa afisa wa polisi anayedaiwa kuhusika akamatwe. Upasuaji wa maiti wa mwili wa Sheryl unatarajiwa kufanyika kesho. Mwandishi wetu Sheila Chelangat anaarifu zaidi.
Risasi iliyomuua Sheryl Adhiambo mwenye umri wa miaka 21 haikuyakatiza tu maisha yake bali pia kuivunja mioyo ya familia yake na kuiacha jamii na maumivu makubwa na maswali yasiyo na majibu. Jumatatu leo, babake Sheryl alizuru eneo la tukio ambapo bintiye alifariki. Kwa muda mrefu alisimama kimya, akisita mara kwa mara kana kwamba anatafuta majibu katika eneo hili ambalo sasa halitoi majibu yoyote.
The end of the day, kama mtoto ako karibu kumaliza masomo yake, then all of a sudden somebody, maybe a rogue police officer, just come in and terminate the life of an innocent child. It is very painful and I need justice.
Katika uchunguzi wao, maafisa wa IPOA walikagua eneo la tukio na pia kuzungumza na mashahidi ili kubaini kilichotokea usiku wa Jumamosi wakati Sheryl alipodaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi aliyekuwa akiwafukuza wahalifu.
Ningekuwa na uwezo, ningepewa tu police officer hand on hand ni deal naye personally. But for me, I'll pray that before Sheryl rest in peace, that officer should also be sent back to the doors here.
Jumapili, kifo cha Sheryl kilichochea maandamano katika maeneo ya Huruma, wakazi waliojawa na ghadhabu wakitaka kukamatwa kwa afisa aliyedaiwa kuhusika na tukio hilo pamoja na kusitishwa kwa wanachokitaja kuwa ni mtindo wa matumizi ya nguvu kupita kiasi na polisi katika jamii yao.
We are still not clear on the reasons why they had to use force of the nature that ended up causing the death of Sheryl.
Upasuaji maiti wa mwili wa Sheryl unatarajiwa kufanywa kesho katika makafani ya City. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.